Nishasoma Jumatano ikiwa watu wachache, lakini hakuna chakula cha watu wengi. Filemoni. Haleluya. Kitabu cha Filemoni. Filemoni, Filemoni. Ujumbe wa leo ni mfupi sana, lakini ujumbe unaitwa nguvu ya kumwombea msamaha mkosaji. Nguvu ya kumwombea msamaha mkosaji. Geukie mwenzako, mwangalie mwenzako. Leo ni muda mfupi sana. Mwambie kwa kuwa umeokoka, wewe ni mtumishi wa Mungu. Huu ni ujumbe ni wa kwako, kuombea ndugu zako msamaha. Haleluya, haleluya. Funika macho yako. Katibu mstaafu na jaji mstaafu, mshukuru Mungu.
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunasogea tena mbele ya kiti chako cha enzi, mahali ambapo ukisema mambo makuu yanatendeka. Tumesikizishwa toka zamani, vyote tunavyoviona ni kwa sababu ya neno lako. Unaposema mchana huu, jambo litakwenda kutendeka ndani ya moyo wangu na kwa ndugu yangu huyu. Nami ninasihi usinipite mfalme, wala usiupite mkutano huu. Mwangalie mtumishi wako uliyemwandaa mchana wa leo. Neema yako Bwana ikapate kuwa juu yake. Anene kwa nguvu na kwa dalili za Roho Mtakatifu. Na kwa neno hili Bwana tukapate kuwa wazima. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Umepata? Umepata? Kitabu cha Filemoni. Waraka wa Mtume Paulo kwa nani? Mmoja asimame alafu asome. Wako wengi, sio Filipo peke yake, wako wengi. Hapo wengine wote wana Biblia. Mpe maiki. Tunasoma sura yote.
Nasoma katika jina la Yesu. Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemoni mpendwa wetu, mtendakazi pamoja nasi, na kwa Afia ndugu yetu, wa Arkipo askari mwenzetu, na kanisa lililoko katika nyumba yako. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu wangu siku zote, nikikumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako na imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi kilicho kwetu katika Kristo. Maana nalikuwa na furaha nyingi na faraja kwa sababu ya upendo wako, kwa kuwa mioyo ya upendo wako, kwa sababu ya upendo wako, kwa kuwa mioyo ya watakatifu imeburudishwa nawe ndugu yangu. Kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo kukuagiza likupasalo, lakini kwa ajili ya upendo na kusihi, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia, na kusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo, ambaye zamani alikuwa hakufai, bali akufaa sana wewe na mimi pia, niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nilitaka akae kwangu apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili, Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari. Maana labda ndiyo sababu alitengwa nawe kwa muda, ili atenge. Narudia mstari wa 15. Maana labda ndiyo sababu alitengwa nawe kwa muda, ili uwe naye tena milele. Tokea sasa si kama mtumwa, bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa, kwangu mimi sana na kwako wewe zaidi sana, katika mwili na katika Bwana. Basi kama ukiona mimi kuwa mshirika nawe, mpokee huyu kama mimi mwenyewe. Na kama amekudhulumu au umemwia kitu, ukiandike hicho juu yangu. Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, mimi nitalipa. Sikwambii kwamba nakuia hata nafsi yako. Naam, ndugu yangu, nipate faida kwako katika Bwana. Uniburudishe moyo wangu katika Kristo. Kwa kuwa na kuamini kutii kwako, ndiyo maana nimekuandikia nikijua nayo. Na pamoja na hayo uniwekee tayari mahala pa kukaa, maana natarajia ya kwamba maombi yenu. Narudia mstari wa 22. Na pamoja na hayo uniwekee tayari mahali pa kukaa, maana natarajia kwamba kwa maombi yenu mtatarajiwa kunipata. Epafrata aliyefungwa pamoja nami katika Kristo Yesu akusalimu, na Marko na Aristarko na Dema na Luka watendao kazi pamoja nami. Neema ya Bwana wetu, ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu.
Haleluya. Haleluya. Kanisa hilo wote ni watakatifu. Paulo tunamkuta hapo, Filemon ameokoka, Onesimo ameokoka, ni watakatifu wengine wote. Ilikuwa ni timu ambayo Paulo amefanya kazi nayo. Kwa lugha nyepesi ni watumishi pamoja nao. Lakini waraka huu anaandikiwa nani? Filemon. Na kwa nini ameuandika? Anamwombea Onesimo. Onesimo alikuwa ni mfanyakazi wa nani? Wa Filemon. Onesimo kaiba, kaharibu, kavuruga, kaondoka. Katika pitapita zake kakutana na injili ya nani? Ya Paulo. Onesimo ameokoka. Wakati anajielezea akajikuta kwamba Onesimo kumbe alikuwa mfanyakazi wa nani? Wa Filemon. Filemon ameokoka, lakini kaharibu kule. Onesimo kaokoka. Jinsi gani Paulo amrudishe kwa nani? Kwa Filemon. Ndio kusudi hilo, anamwandikia sasa. Sasa lugha ambayo ameitumia ni kitu muhimu sana, kwamba huyu ameokoka, Filemon ameokoka, lakini Onesimo hawezi kwenda kwa nani? Kwa Filemon. Hata mwamini, hata atumie lugha gani, ambaye umeniibia, umeharibu, nitakuaminije? Ndipo sasa waraka ukaandikwa, watakatifu wote waliokuwepo wakatajwa na lugha anaitumia. Kwanza, kitu cha Kwanza alimsifia sana nani? Filemoni. Ametengeneza nini? Mazingira. Hata kama unatumwa kwenda kwa mtu, hakikisha unakwenda kwa lugha gani. Usiende kama mwanajeshi, usiende na kujaza maandiko, wewe umeokoka wewe, si lazima usamehe 7 mara 70. Lugha. Pia kama umemkosea mtu, maana makwazo hayana budi, hutayakwepa, yapo. Usikae kama ulivyo. Kama huna ujasiri wa kumwendea mtu kwamba Chaula, naomba unisamehe, tafuta mtu. Najua nikienda hivi Chaula atanielewa, maana nimemkopa hela nyingi, sijamlipa, nikamkopa tena, sijalipa, hata nikubali. Lazima nitafute nani? Mtu atangulie. Na kama ni mtu unamtuma, pia angalia sifa za huyo mtu. Jumatano nimesema kama unadaiwa, uwezo wa kulipa huna, na yule ni ndugu yako, ndani ya kanisa mnapigana nini? Chenga. Hata wakati wa kutoka hutaki kumpa nini mkono, maana deni lake. Lazima utengeneze. Na kama utengeneze, tafuta mtu pia anayestahili. Haleluya. Hebu tumuone Paulo bwana. Paulo anajitambulisha ni mtumwa, pia ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Ili Filemoni ajue, na pia anajua hivyo. Na baada ya kujitambulisha, akawatambulisha wale ambao wako pamoja naye ama wanafanya kazi wote. Haleluya, haleluya. Baadaye akampamba sasa nani? Filemoni, na kufahamu wewe umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, ni mwema. Tena kanisa lote linakutambua. Yaani yote ni mazingira kabla hajafikisha nini? Ujumbe. Mwambie tengeneza mazingira. Mwambie nipe mkono. Mwambie mchungaji ndiye anamaliza leo anafungisha harusi. Haleluya. Mwambie kwa nini uniangalie? Sasa ukitumwa kwangu utainama chini. Hebu niangalie. Hata ukitumwa kwangu nikubali hayo unayaleta. Wewe ni ndugu yangu katika Kristo, na amenikosea pia ni ndugu yetu katika Kristo, ila yeye na mimi kuna shida. Wewe utatumwa kwangu, niangalie kwa ujasiri, wewe ni mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Akatengeneza mazingira, akampamba. Baada ya kuweka mazingira sawa, akarudi kwa nani? Kwa Onesimo. Ambia huyu alikuwa kwako hakufai, lakini sasa hivi anafanyaje? Anakufaa. Mimi nimetamani niwe naye, lakini kuona sio vema, namtuma nini kwako. Amebadilika, ameokoka. Onesimo sio jambazi tena, tena anakufaa nini zaidi sana, maana ataomba, mnaomba wote, tashuhudia, nashuhudia wote, tofauti na nini na mwanzo. Naomba ufanyaje? Umpokee. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunajifunza nini kwenye waraka? Kichwa cha somo, kuombeana nini? Msamaha. Ndani ya kanisa makwazo hayana budi kuja, na wengine hata ukiambia nisamehe, nikusamehe nini? Nikusamehe nini? Umezoea, umekwama. Tafuta nini? Mtu mwenye sifa, ili uhusiano wako na ndugu yako urudi tena.
Safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Wewe huwezi, hawezi kupokea, tafuta mtu. Pia ukiomba msamaha, kubali. Haleluya, haleluya. Kusamehe ni roho ya nani? Ya Mungu. Tena Bwana amesema 7 mara 70 kwa siku. Ameukanyaga, nisamehe, samehe. Dakika 10 kakanyaga tena, we samehe tu. Hiyo ndio roho ya nini? Hata kama yako mazingira namna gani, ili utunze utaua utakatifu, pia uweke uhusiano mwema wewe na nani? Na Mungu. Samehe. Agano la Kale jino kwa Agano Jipya, samehe mara ngapi? Mara 70. Tuko kwenye kipindi cha Agano Jipya. Elewa sana. Ndani ya kanisa kama timu moja, familia moja ya Mungu, kutembea katika msamaha, kukubali kuomba msamaha. Na wengine ni wagumu kuomba nini? Niombe mimi msamaha. Ni agizo la kibiblia. Sasa kama ukikutana ndugu yako ni mgumu kuomba msamaha, tafuta. Ni mgumu kupokea msamaha wako, tafuta mtu anayefaa, wala sio mpagani. Mtafute nani? Aliyeokoka. Haleluya. Usimtafute mjomba hajaokoka ndio, tafute aliyeokoka. Wewe ni chombo, wewe ni mtumishi wa Mungu ndani ya familia ya watu waendao wapi? Waendao mbinguni. Ni mtumishi kabisa katika maeneo yote, hata ndani ya ndoa. Eneo hilo ndio kunakuwa na vitu vingi, makorokoro mengi, vurugu nyingi huko. Lakini katika vurugu zote msamaha ni wa nini? Ni wa muhimu. Na kuona kwamba mambo hayaendi, tafuta, mtafute Paulo. Mtafute nani? Paulo tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wala sio mchungaji, mtafute nani? Paulo, unayemwamini, mwenye lugha nzuri, mazingira mazuri. Basi lengo mshikamano, uhusiano, amani, utakatifu, safari iende, mbingu inatusubiri. Haleluya, haleluya. Usikae na makwazo na maumivu kwa ndugu yako wakati wote mnaelekea wapi? Uzima wa milele. Tunapoangalia hii barua, nilichoona mimi ni kwamba Filemon alikuwa ni mgumu kumpokea nani? Kumpokea nani? Kumpokea nani? Kumpokea nani? Onesimo. Ina maana huenda Onesimo amekwenda, mimi nimeokoka, nimebadilika bwana, nimekwenda zako hapa. Anyway, kutoka Paulo, umenihubiri, si nimeokoka, yule ananikataa. Mimi niko tayari kuomba nini? Msamaha. Nasema tulia, ninakutuma. Haleluya, haleluya. Pia ukitumwa fanyeje? Kubali. Nimetoa mfano jana Jumatano kwamba hata wanaoa kwenda kuongelea mahali usimpeleke mtu ovyo ovyo. Tafuta mtu anayekubalika. Si unamkokota tu rafiki yako, nenda, anakwenda kwako, anamwangalia juu mpaka chini. Je, anakubalika? Ukimpeleka anayekubalika mahali milioni 10 utalipa milioni 1. Ukimpeleka asiyekubalika Milioni 10 utalipa milioni 9. Na mwingine anasema toka. Tafuta mtu anayekubalika ili uhusiano wako na ndugu yako uwe salama. Roho Mtakatifu yupo, neno la Mungu lipo na watumishi wapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Usikae na ndugu yako mkodifu. Wote mna safari moja. Yesu ni mmoja, Roho Mtakatifu ni mmoja, mnalo neno, mmeokoka, lakini kila mmoja mashariki magharibi. Hilo sio kanisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo sio mbingu. Lakini hebu ukimwendea ndugu yako ikishindikana, Biblia inakiri tafuta wangapi wengine. Akikataa sasa, mfanye kama nini? Mpagani kabisa, kwa sababu amekataa rehema, amekataa msamaha. Lakini usikae na jambo na ndugu yako bila kulitengeneza. Ni vizuri kutengeneza. Mfano ni hii barua, anamwombea msamaha Onesimo, ameharibu lakini ameokoka. Na wewe unaweza kumkwaza mwenzako, ameokoka na umeokoka, kaacha neno la Mungu pembeni, kwa sababu Biblia inakiri kwamba wana amani nyingi waipendao nini? Sheria ya Bwana. Maana ukikwazika sheria haipo, na kama sheria haipo, sheria inaongoza sasa jinsi gani kutoka kwenye hali hiyo. Usidumu na vitu moyoni na mambo mazito moyoni juu ya ndugu yako, juu ya mke wako, juu ya mume wako, juu ya watoto wako. Hata kama hawasikii, ita mtu anayefaa, lengo safari iende. Haleluya, haleluya. Na kila aliokoka ni mtumishi, na Biblia inakiri kwamba tuangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana kwa kazi muonapo siku ile inafanyaje? Inakaribia. Tusimame, tusimame. Ni ibada inayofuata ni ya harusi. Jiangalie, wewe ni Onesimo, wewe ni Paulo au ni Filemoni au watu watatu. Hilo tu ndani ya nyumba ya Mungu, ndani ya kanisa. Hii ni kanisa au wameokoka wako ndani ya kanisa. Filemoni ameokoka, Onesimo ameokoka, Paulo ameokoka, kila Timotheo na wengine wote ni washirika. Ndio maana anamwandikia Filemoni, anawataja na hapa na hapa na hapa na hapa na hapa, unawafahamu. Timotheo yuko hapa na fulani na fulani pia, sio hivyo, na kanisa lote linafahamu pia linakujua kweli umeokoka, ni mtumishi wa Mungu, upendo wako ni mwingi sana. Alikuwa anautengeneza moyo wa Filemoni ulioharibika kupitia kwa nani? Kwa Onesimo. Anatengeneza uhusiano wa Onesimo na Filemoni, tengeneza kanisa iliyo imara isiyokuwa na madoa. Wewe nani? Wako wengi watakatifu, hata ukiomba msamaha, shida, tabu, mbingu ipi tunakwenda? Na mwingine ni kukwaza tu, vurugu na asijue. Ndani ya kanisa la Mungu viko vyombo vingi. Haleluya, viko Akigoma yuko mwingine, akigoma yuko mwingine, akigoma yuko mchungaji. Tosha. Lengo kubwa, safari iende, mbingu inatusubiri, uzima wa milele unatufanya unatungojea. Utakatifu ndio tiketi. Makwazo hayana budi kuja. Biblia inasema ole wake aletaye, lakini akwazikae na aletaye makwazo wote, lakini heri wapatanishi, maana hao wataitwa nini? Wana wa Mungu. Una nafasi ya kuwa mwana kwa utumishi wa upatanishi katika nyumba ya Mungu, sio kuchochea. Haleluya. Inamisha kichwa chako, umeniangalia. Mimi naitwa Willy Rashid Matingisa, mchungaji wako siku nyingi. Inamisha. Wewe ni mtumishi wa Mungu, jihesabu hivyo. Wewe ni mpatanishi, jihesabu hivyo. Wewe ni chombo, jihesabu hivyo. Unayo kazi, sio ya kulaumu, sio ya kusema tu, sio ya kusengenya, sio ya kukosoa. Kazi ya kutengeneza. Sio yule amezidi na yule kazidi, amezidi yule, yaani naelewa, sio kazi yako. Kama yeye kazidi maili moja, wewe ni maili mbili. Kama unaona kibanzi, wewe una boriti. Wote mbele za Mungu ni watumishi wa Mungu, tupo kwa ajili ya kusaidiana katika kanisa la Mungu. Biblia inakiri kwamba tuangaliane. Kuna nafasi ya kumwangalia kila mmoja, nafasi tuhimizane, kuna nafasi ya kumhimiza kila mmoja. Wewe ni mtumishi, ni mpatanishi. Heri wapatanishi, hao wataitwa nini? Wana wa Mungu. Na kazi ya Paulo kwa Onesimo na Filemoni, kazi ya upatanishi kabisa, kwa lugha nzuri ya upole, ya unyenyekevu, kwa utumishi mbele za Mungu. Inamisha, ingia rohoni, jiangalie, jitazame, uko kwenye nafasi gani ulio nayo. Kama wewe ni Onesimo, chukua hatua. Ukimkosea mwenzako, nenda. Useme atajijua, ataelewa tu. Kama ameokoka na mimi nimeokoka, kama amejazwa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu. Hiyo lugha ya kipagani ya watu wa dunia. Mwendee ndugu yako uliyemkosea, sio dhambi, bali ni unyenyekevu. Sio asema mimi nimeshaomba Mungu, nishamwomba Mungu msamaha. Uliyemkosea ndugu yako kabisa. Kenda kwa sirini, rudi kwenye utaratibu wa kimungu, mwende ndugu yangu, kwa kweli pale nilitamka neno hukunielewa, lakini maana ni hivi, naomba msamaha. Pale kwa kweli nimekukosea, naomba unisamehe. Na wewe unaomba msamaha, kubali. Na kama ni uzito, akimtuma mtu kwa neno la leo, pokee. Mpaka ndugu yako anakutafuta, mpaka anatafuta mtu, wewe umeng'ang'ana tu, unaifanya una haki, Biblia inakutupa. Heri wapatanishi, na pia heri wanaojipatanisha wenyewe. Kusudi tunajiandaa kurudi kwa Yesu kumekaribia. Mbele yako uko uzima wa milele. Mbele yako kuna baraka nyingi sana. Ndoa vikwazo, Mpatanishi pia uwe rahisi. Unapomkosea nisamehe, unapokosewa nisamehe, nimeshakusamehe. Wewe ni ndugu yangu, tunaelekea wote uzima wa milele. Kesi imeisha, maisha yanaenda. Inua mikono yako miwili, niuite anayestahili kuitwa. Ujumbe mfupi mdogo kabisa, lakini ndani una kilo nyingi kwa ajili ya uzima wako milele. Inua mikono yako, sema maneno haya: E Bwana Mungu, nimesikia neno lako kwa kifupi sana, lakini hii ni sauti yako. Mimi ni mwana katika ufalme wako. Nipe roho ya upatanishi, nipe roho ya kusamehe, nipe roho ya kukubali wanaonikosea wanapoomba msamaha. Nisaidie Mungu niwe mtumishi mwema. Heri yako kwangu itawale, maana mimi ni mwana katika ufalme wako. Na Bwana amesema heri wapatanishi, maana hawa wataitwa wana wa Mungu. Na ndivyo nilivyo mimi, ni mwana katika ufalme wako. Nisaidie, niwezeshe, nisaidie niwe mpatanishi wa kweli ndani ya nyumba ya Mungu. Nipokee Bwana katika hili, katika jina la Yesu Kristo. Naomba mshukuru Mungu kwa kinywa chako mwenyewe. Ukaribu saka. Oh, Mungu uliye hai, Mfalme wa milele, Mfalme wa sema, tusaidie roho ya kushuka na kunyenyekea, tuwezeshe tuwe wapatanishi, tuwezeshe kwa wepesi tunapokosea kuomba msamaha. Lisaidie kanisa lako la Kimara EAGT Jesus Miracle Center. Roho ya msamaha, roho ya kusamehe, roho ya kuachilia. Bwana wa majeshi, wako vyombo hapa kama Paulo, wapatanishi wenye uwezo tangulia hili lengo, hawa tuliokosana wapatane. Mungu, kumbuke baba huyu, kumbuke mama huyu, kumbuke kijana huyu, kumbuke binti huyu, kumbuke e Bwana, nikumbuke kanisa lako la Kimara kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa neema kubwa Mungu aliye hai, wote tuseme amen. Amen. Wewe mwenye shida yoyote, unahitaji ombi lolote, weka mkono wako mmoja kwenye moyo, mmoja inua juu. Wewe tu unahitaji